And gentlemen, habari zenu? Where are you watching from? I hope uko salama. Coast pia iko salama. Mungu akubariki mahali popote uko hapa nchini, ukiwa nje ya Kenya, ukiwa wapi, ukiwa Kenya, may God continue giving you more life. Watch video zetu, subscribe, like and share. This is jina sijabadilisha, jina ni ile ile Simeon TV, Simeon TV, Simeon TV, Simeon TV 007. So mimi hata nilishangaa and it was so much interesting. It was so much interesting. The kind of vibokos which Mama Sifuna received make her to speak like Kameme FM and make her buttocks to reduce. The kind of canes Mama Sifuna received finally reduces the buttocks. Am I lying or I'm saying the reality? Kuna mahali sikufurahia na watume mtume. Yes, anamsaidia, lakini jana kidogo karibu mganga amshindi na nguvu. Ilikuwa bampa na bampa, bampa to bampa, hata mganga akaruka, sijui bolingo yake ili face chini ama ili face juu, akapiga round kick, akasimama kwa miti nini iko juu, mguu iko juu, kichwa iko chini. Jana ilikuwa vita kali sana. So I don't understand why Mama Sifuna was being caned by Mtume. Najua wengi wetu walikuwa najua wanamchapa juu hakusikia maneno. Sasa nikuulize swali, ulisikia yule mganga akaambia Lilian ya kwamba si umepeleka hiyo nini gari haitoki? Unajua mganga anaweza fanya kila kitu ili sifaulu, na Mungu naye ni nani? Na venye naona hii case, hata ile kilon wanaweza mwangamiza. Manake is not, we only trust in clone now. Manake mambo ni ngumu, mambo ni ngumu. Mganga akimalizwa kila kitu itakuwa sawa, na and I hope mganga huyu hawezi shinda hao watume wote hadi yule clone hawezi, ni ngumu. So najua wengi wetu hapo watasema, oh, alikuwa na keni wa juu wa kusikia maneno ya mtume. Oh, najua watasema hivyo, lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, ilikuwa awasaidie kufungua watu amtumie pesa, lakini mimi nilituma kadogo ndiyo ambayo nilikuwa nayo. Mimi sikufungwa. Unafungwa tu kama you don't trust in God. Let me tell you. Mark, that guy only one, alikuwa anataka tu 40,000 na kuna followers wengi ambao wanampraise. Ile mimi nilituma itasaidia mahali. Lakini hatuwezi sema mganga ametufunga. Hiyo ni we are giving devil chance. Sasa mtume kama angekuwa anataka kusaidia mama yake Rafu, angemchapa. Ange enda aombe fans wa Raf atoe pesa aende Kisumu, Nyahero, Ahero, sijui ni Muhoroni, I don't know. Aende save mama yake. La sivyo ama bila hivyo hii safari itakuwa ngumu, na amepea tu hours, sio masiku, hours. Gari ikienda hii gari haikimbii, ikienda kuuliza huko haiendi. That guy akuna depression. I'm talking about Raf. Na mimi sikujua siku moja, one day, Mama Sifuna atarudi kwa Mungu, atakuwa rafiki na Raf hivi. Mimi sikujua kitu kama hiyo, na Mungu ndiye alijua hiyo vitu kama hizi lazima itendeke, na Mama Sifuna siuliwe, Siku moja atakuja kusaidia Raf. Another question, big question. Mnatembeanga mkienda wapi? Ni hii camera lady, mnatembea kwenda wapi surely? Msituni tu, wamali waganga wako. Ama huyo maganga ni wanga wanavuruta nyinyi huko? Number last question. Kwa nini huyu mtumwe anaonanga pia camera lady ama camera lady anafichi? Maana yake sijaiona mganga akaongelelea nini camera lady, mganga aongelelei camera lady, mtume aweze ongelelea camera lady. This cameraman sijaiona watu wakiongelelea. Kwani hizi vitu zinakuanga aje? Now let's help these people praying so hard for them to succeed in this their job. Let's pray for Raf seriously. Raf nataka mamake. Send him what you have, hata 100 tuma. Tuma, tuma, tuma bwana, tuma. Tuma, usiseme umefungwa. Ukifungwa hiyo ni kuna roho mbaya tu, lakini hujafungwa. Tuma na nguvu, tuma. Waende, tuma. Maanake bila hiyo watachapwa sana, mama Raf, Mama Sifuna atachapwa mbaya sana. Otherwise, I'm still coming more with this analysis. Jana nilikuwa busy hata nilishangaa. Wakati nilienda online nilishangaa. Subscribe, like and share. Bye bye.